Wakati kama huu ninatambua ya kwamba rafiki yangu uko mahala fulani ukiwa unatamani kusikia kile ambacho Mungu anaongea kwa ajili yako. Yawezekana umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi unamlilia Mungu ukihitaji Bwana aweze kukusaidia na kukupigania. Wakati mwingine unajisikia kuchoka, maana unaona kama vile Bwana hajatenda kama ulivyokuwa unakusudia au kwa haraka jinsi ulivyokuwa unahitaji. Lakini napenda nikukumbushe leo ya kwamba Mungu hajui kuchelewa wala kuwahi, ila anakuja kwa wakati. Sisi binadamu ndio mara nyingi sana tunatamani mambo fulani yaende kama tunavyotaka. Lakini katika wasaa huu nakukumbusha, hebu mwambie Mungu haja zako na kisha umngoje yeye kwa wakati wake. Kwenye Zaburi ya 143 fungu la kwanza anasema, Ee Bwana, uisikie sala yangu, usikilize dua zangu, kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Kuna maneno mawili natamani uweze kuyatafakari katika fungu hili, nayo yatakusaidia sana. Anasema uisikie sala yangu, usikilize dua zangu. Lakini maneno haya mawili ni haya yafuatayo. Anasema kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako. Una habari, Mungu anakujibu dua kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Anakujibu kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Aliposema kwamba nitakusikia, nitakujibu, anafanya hivyo. Lakini una habari, haki yako wewe haifai kujibiwa, maana umejaa dhambi na uchafu mwingi. Na Mungu analijua hili. Ndio sababu inapokuja katika hoja ya kujibiwa maombi, inakubidi ufunikwe na haki ya Kristo. Uvalishwe vazi la haki yake yule ambaye hakuwahi kutenda dhambi hata siku moja. Baada ya kuvalishwa haki yake ndipo unaweza kujibiwa. Mungu anakupenda, anakupa vazi hili bure, ni neema, sio kwa jitihada za kibinadamu. Lakini sikia nikuambie rafiki yangu, unaweza ukadhani ya kwamba wewe ni pekee unayeumia ndani ya moyo wako, lakini Zaburi ya 143 fungu la 4, mwandishi anaonekana akiwa amechoka, anasema, na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umeshtuka. Ni kitu gani ambacho kimekushtua? Mwambie Bwana, na yuko tayari kukusikia na atakutendea. Hebu tafakari matendo yake makuu, mambo makuu aliyotenda hapo nyuma. Je, huna kumbukumbu yoyote alivyokutoa katika changamoto na shimo mbalimbali, mashimo mazito? Ikiwa Bwana alikutoa katika changamoto za kale, ndiye huyu huyu ambaye atakutoa katika hiki ambacho unakipitia sasa. Nina habari njema kwako. Hata kama pawe na usiku, lakini asubuhi yaja. Hata kama pawe na mvua, lakini wakati wa jua upo. Hutakaa katika shida hii unayoipitia kwa muda mrefu. Bwana yu tayari kukutendea. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu ambaye anasikia somo hili sasa. Naomba ukamguse, naomba ukamtendee muujiza, naomba ukambariki, naomba ukamtoe katika changamoto anayoipitia. Mfalme wa amani, na kusihi ukadhihirishe wema na fadhili zako kuanzia sasa. Awe huru, Atoke katika shimo hili zito ambalo analipitia, shimo la magonjwa, shimo la madeni, shimo la kudharauliwa, shimo ambalo hata yeye mwenyewe hajui atatokaje. Msaidie, mtetee sasa, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.